Bana, ni kwamba kuna awards ambazo huwa zinatolewa zinaitwa the Headies Awards. Zinatolewaga nchini Nigeria, zimeanzishwa pale tangu 2006 mpaka hivi sasa ni takriban ya miaka 20 tangu tuzo hizo kuanzishwa, lakini ni zinahusika na upande wa wasanii, mambo ya best male, female, sijui hivyo, best male artist, best female artist, vitu kama hivyo hapo. Lakini mpaka hivi sasa bana, zimenominiziwa kwamba zitatolewa huko Canada tarehe 25 Oktoba. Lakini wasanii walioweza kupata shavu bwana, tunataka tuwape shout out wa kibongobongo ni Harmonize pamoja na Abigail Chams. Wameweza kupata shavu upande wa Best East African Artist. Ukiangalia Best East African Artist waliotoka kibongobongo ni Abigail Chams pamoja na Harmonize.
Tembo.
Yeah, man. Na ukiangalia upande wa Kenya ameweza kutoka BN, na ukiangalia Rwanda ameweza kutoka Bruce Melodie pamoja na Joshua Baraka nchini Kenya.
Baraka anakimbiza jamani.
Unajua Harmonize kuingia katika hizo tuzo kwanza sio tuzo ndogo. Maana ukiangalia ni tuzo fulani hivi.
Na hapo ukumbuke kwamba sio kwamba wameingia na Abigail Chams kwa sababu ya collab, hapana. Kila mmoja ametaja kivyake na ngoma zake.
Hapana. Kila mtu na ngoma zake, kila mtu na kazi zake.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia mchango mzima Harmonize bwana ameweza kushow up na anaonyesha kwamba anafanya vizuri. Mimi nategemea albamu yake pia itampeleka worldwide.
Itampeleka kwenye viwango vingine tena.
Vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ukizungumzia Headies, tuzo hizo bana ni tuzo ambazo ni kubwa. Unajua tuzo ikitoka nchini Marekani, nchini Nigeria bwana ni kitu sio kidogo.
Sio kidogo.
Kwa hiyo shout out kwa watu ambao wameweza
Na mpaka ukuwe nominees lazima kuna kazi ya ziada umeifanya.
yeah, vitu na inamaanisha kwamba una kazi nzuri na unafanya vitu poa.
Sio kazi ndogo. Na watu wanaviona.
Yeah, kwa hiyo ukiangalia bana Harmonize na Abigail Chams kibongobongo wameweza kupata shavu kupitia tuzo hizo hapo the Headies. Unajua yeah, Kenya ni wakina BN na watu kama hapo.
Kenya ametoka BN.
Lakini unajua tuzo hizi bana kuna competition kubwa sana. Yaani ukiangalia wakina Burna Boy, wakina nani wote wapo humo ndani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni competition ambayo sio mchongo. Na ukiangalia ma producers pia wameweza kuingia humo ndani.
Of course.
Na kuna mshikaji ambaye ameweza kukua kama ndio msanii ambaye amekuwa katika sekta nyingi. Anaitwa Fola. Huyu mshikaji bwana ameweza kupata sehemu nyingi sana za kugombania mpaka inakuwa da, akikosa hata moja bwana itakuwa ni noma sana, kwa sababu ni mshikaji ambaye anafanya poa na kazi zake tunaziona kinoma noma, ni zaidi ya 5.
Ana categories nyingi.
Kwa hiyo tunaamini kwamba lazima atapata shavu kipengele kimoja, hata kama sio vyote, hata kimoja tunakuwa sio mbaya sana, kwa sababu vipengele zaidi ya 10 kugombania bwana, wameona uwepo wako na wanaamini kwamba una kitu.
Ya zaidi ya 5.
Kwa hiyo tunategemea lazima upate. Lakini tuzo hizo ya shout out kwake, vitu kama hivyo hapo.
All the best kwake kwa kweli, kwa sababu categories zake ni nyingi. Haizi kosa hata moja. I believe it.
Yeah man, dua zako zitamuokoa.
Hata wakwetu pia haizi, lazima watapata.
Wakina Harmonize. East Africa Africa ya.
Inarudi kwetu.